TV na ni taasisi ya Al-Mahdi Islamic Propagation Center. Leo tumetembelewa na dada yetu hapa, anahitaji kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo tunatamkisha shahada na hii ni kumbukumbu ya kuonyesha kwamba ameingia katika Uislamu. Utanifuatisha haya maneno, baada ya hayo utakuwa umekuwa Muislamu. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Rajim. Bismi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Maneno haya tayari umeshakuwa Muislamu. Na kukiri hivyo maana yake kwanza unataka utambue kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na ni Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa ama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala si mwana wa Mwenyezi Mungu.
Na Isa ama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu
Kwa hiyo kwa itikadi hii kwamba tayari umeshakuwa Muislamu. Jina unaitwa nani?
Naitwa Lucy
Lucy nani?
Matias.
Lucy Matias. Katika Uislamu yapo majina mazuri ambao unaweza ukachagua jina lote zuri ambao unapenda uitwe jina hilo. Jina gani labda? Kuna Mariamu, kuna Aisha, kuna Fatuma, kuna Hadija. Labda jina gani katika hili? Au nikuchagulie? Basi utaitwa Mariam. Jina lako utaitwa Mariam, jina la baba litabaki kama lilivyo, sawa eh? Ulikuwa dhehebu gani?
Nilikuwa Pentekoste.
Pentecost eh? Sasa hivi umeshakuwa Muislamu. Kwanza unachotakiwa utaelekezwa namna ya kufanya ibada, ujue kuswali. Huku kuna maelekezo baada ya kusilimu, utaelekezwa baada ya hapo inshallah. Maelezo yako haya tutaandika, pia utapata certificate ya kuthibitisha kwamba umeingia katika Uislamu, sawa eh? Naam, watukufu wa Uislamu na wale ambao bado hawajabahatika kwa Uislamu, dada yetu tayari ameshaingia katika Uislamu, na kuingia katika Uislamu wala si kazi ngumu sana. Maana yake ni kutamka shahada tu, na ukishatamka shahada tayari umeshakuwa Muislamu. Kwa hiyo dada yetu sasa hivi jina umesema alikuwa anaitwa nani?
Lucy.
Alikuwa anaitwa Lucy Matias, si ndio? Kwa sasa anaitwa Mariam Matias. Jina la baba litabaki kama lilivyo. Na katika Uislamu pia zipo tabia za Waislamu ambazo hazipo kwenye dini. Kwa hiyo kunachotakiwa kwanza uisome dini, sawa eh? Ukishaijua dini basi na maelekezo mengine utaijua, sawa eh? Inshallah. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.